Бажаю здоров'я, шановні українці! Звітую про сьогоднішній день. Мав честь звернутися до випускників наших військових академій у Львові та Одесі, до молодих офіцерів, які вже скоро відправляються в діючу армію.
Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linakutana hii leo huku Kiev na washirika wake wakitaraji uungwaji mkono kwa azimio linalotaka haki na amani ya kudumu. Wakati hayo yakiendelea, shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International limetoa wito kwa wale waliohusika na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kufikishwa mbele ya sheria wakati mzozo huo ukikaribia kutimiza mwaka mmoja. Kwa hayo na mengine, Hawa Bihoga na taarifa kamili.
Rasimu ya azimio la Kiev na washirika wake lililofadhiliwa na baadhi ya nchi 60 inatarajiwa kupigiwa kura baada ya kufungwa kwa mjadala ambao unatazamiwa kumalizika hapo kesho Alhamisi. Nakala ya rasimu inasisitiza haja kuafikiwa haraka iwezekanavyo haki na amani ya kudumu nchini Ukraine kulingana na kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa. Kama maazimio ya awali, inathibitisha tena ahadi ya Umoja wa Mataifa kwa uhuru, umoja na kuheshimu mipaka ya Ukraine na kutoa wito wa kusitishwa mara moja kwa uhasama. Rasimu hiyo ambayo tofauti na azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hayaundi makubaliano ya sheria katika pande zinazohasimiana yanayoitaka Urusi kuondoa mara moja kikamilifu na bila masharti vikosi vyake nchini Ukraine. Kiev inatarajia kupata uungwaji mkono wa mataifa mengi kama ilivyokuwa mwezi Oktoba wakati nchi 143 zilipopiga kura azimio la kulaani Urusi kunyakua maeneo kadhaa ya Ukraine. Wakati hayo yakiendelea, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya Urusi vimeendeleza mashambulizi katika baadhi ya maeneo ikiwa ni pamoja na Kherson na kuua watu kadhaa huku wengine wakijeruhiwa. Ameongeza haya katika hotuba yake.
Звичайно, особливі емоції викликають доповіді щодо Донеччини, Луганщини.
Bila shaka kuna hisia za kitofauti kutokana na taarifa zinazotoka maeneo ya Donetsk na Luhansk.
Робимо все, щоб стримати там ворожі атаки, постійні інтенсивні штурми, яких Росія не там ворожі атаки, постійні інтенсивні штурми, яких Росія не припиняє, хоча і зазнає там шалених втрат.
Tunafanya kila kitu kuzuia mashambulio ya adui huko ambayo ni makali na ya mara kwa mara. Urusi bado haijasimamisha mashambulizi ingawa inapata hasara kubwa huko.
Aidha, amesema kwamba shambulizi la Jumanne dhidi ya Kherson ambao liliua watu wasiopungua 6 lilikuwa ni ujumbe wa dhahiri kwa ulimwengu. Katika hatua nyingine, Rais Zelensky anatarajiwa kuhudhuria mkutano wa kilele wa NATO unaofanyika mwezi Julai. Wakati hayo yakiendelea, katibu mkuu wa shirika la Amnesty International nchini Ujerumani, Marcus Becker, amesema leo Jumatano kwamba jumuiya ya kimataifa inapaswa kufanya kila linalowezekana kuhakikisha wanaohusika na uhalifu chini ya sheria ya kimataifa nchini Ukraine wanafikishwa mbele ya sheria, ikiwa ni pamoja na kufanyika kwa uchunguzi wa makamanda wa ngazi za juu jeshini, kadhalika viongozi wa kiraia. Kwa mujibu wa Amnesty, tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mnamo Februari 24 mwaka uliopita, vikosi vya Moscow vimefanya uhalifu wa kivita na ukiukwaji wa sheria za kimataifa za binadamu, ikiwa ni pamoja na mauaji ya kinyume na sheria, unyanyasaji wa kingono na kijinsia, mashambulizi dhidi ya raia na miundombinu, uhamisho wa raia pamoja na mauaji ya kiholela kwa kiwango kikubwa kutokana na kushambulia miji.